Kwenye siku ya pili ya maadhimisho ya Bibi Titi Memorial Festival na hapa tumekutana na Selemani Mbosso. Mambo vipi?
Kama fresh kabisa.
Uko poa? Hongera kwa performance nzuri sana.
Asante.
Una kipi cha kusema au cha kumwambia Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kuhusiana na haya maadhimisho? Ni mwaka wa 4 ameendeleza. Una kitu gani cha kumwambia?
Binafsi mimi namshukuru kwa sababu mara pili sasa hivi nashiriki, na ukiangalia mimi hapa ni nyumbani kwetu. Kwa uwepo wangu hapa kwa mara ya pili kwenye tamasha hili la Bibi Titi, najiona mwenye thamani sana kwake. Maanake ananiona kama mwanae, ananiona kama raia wake pia wa huku, ananiona kama mzawa wa huku. Kwa hiyo namshukuru. Mwitikio umekuwa mkubwa sana tofauti na mwaka jana. Yaani watu wamekuwa wengi, watu wanafurahi. Hata mfumo wa sasa hivi tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri. Watu wa kusupport wamekuwa wengi. Stage pia imekuwa kubwa zaidi. Kwa maana yake ndio mambo ambayo tunayapenda watu wa Ikwiriri na Kibiti kwa ujumla, kuona maendeleo yanakuwa makubwa zaidi na zaidi. Na haya yote ni kwa sababu yake yeye Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa hiyo Mungu ambariki sana na tunampongeza sana.
Okay. Umerudi nyumbani. Huu unakuja mara ngapi?
Huku nyumbani? Nakuja sana.
Kweli?
Sana.
Leo umefurahi kuwaona watu wako?
Sana nafurahi sana. Mimi nakuja sana nyumbani lakini sio kwa show.
Okay.
Sinakuja nyumbani kuona babu zangu nini, wajomba zangu hivyo. Lakini sio kwamba kila nikija nakuja kuimba, hapana. Hii ni mara kwa kuimba, hii ni mara tatu naimba Ikwiriri.
Mbosso, ngoma yako na Abdu Kiba inatoka lini?
Nafikiri ukimuuliza Abdu Kiba atakujibu vizuri.
Ile ni kolabo ya kwake, yeye ndo amekushirikisha.
Hii ni ya kwake.
Ulikuja nyumbani Crown Media tukaona video nyingi sana, ulijisikiaje?
Mimi nilikuja studio.
Ni studio lakini hapo hapo ni nyumbani Crown Media.
Kumbe wale ndo nyumbani kwenu. Nilikuwa sijajua.
Mbosso, kuliona ile bango pale?
Kweli mimi nilishuka nikaingia studio, kwa sikujua kama pale ndo ofisi zenu.
Okay. Imefikia hatua sasa hivi Mbosso anaweza akaingia Kings Music, kitu ambacho miaka mitatu nyuma kilikuwa kinaonekana kama hakiwezekani. Wewe binafsi una kipi?
Kilikuwa kinawezekana, ila nyinyi waandishi ndo mlikuwa mnafanya hivyo vitu visiwezekane.
Kwa nini hatukuwaona hapo nyuma?
Nisikilize kwa makini.
Okay.
Kuna namna waandishi hatu wasemi, sisi tunaheshimu na tunathamini uwepo wenu kwenye industry.
Okay.
Mnatusupport wasanii wenu. Lakini kila kitu mkikiweka kwenye negative kinaongeza chuki na sumu. Kinaongeza chuki na sumu, ndo baada yake baadaye watu wakiona kama mic ya Crown mtu anakimbia kwa sababu hataki maswali ambayo yataleta sumu. Watu wanatakiwa ishi vizuri, maisha yashabadilika, watu wanafanya muziki, watu wanafanya harakati, lakini jinsi mnavyozitengenezaga nyinyi waandishi mara nyingi ndio inakuwaga mbaya. Unaweza kuona caption imeandikwa, sijui nikuelekeze. Naona kabisa imeandikwa Abdu Kiba amvimbia mtu fulani studio au yani hizo zinaweka sana sumu. Sisi wasanii hatuishi hivyo.
Yeah.
Mimi nisingekuja pale kama Abdu Kiba angekuwa yuko sawa na Diamond au na mimi au na Wasafi.
Yeah.
Abdu Kiba mbona alikuja Wasafi?
Yeah. Na ilikuwa noma.
Alikuwa fresh tu. Na watu waka vibe fresh. Diamond akaniruhusu mimi natakiwa nifanye nyimbo na Abdu Kiba. Tena aliniambia kabisa fanya na Abdu Kiba.
Okay.
Na Abdu Kiba akanifuata mimi mpaka uwanjani. Bwana twende studio tukarekodi. Mimi nikaja kama naenda studio na nikarekodi. Sikuchukulia hivyo vitu ambavyo watu wanavifikiria. Kikawaida haikupaswa hata kuwa swali yani. Kwamba kwa nini umeenda kurekodi Kings Music? Haitaki kuwa swali, sisi ni wanamuziki. Tunatakiwa tufanye muziki popote, hata barabarani tukikutana tunatakiwa turekodi. Ndio muziki ipo hivyo.
Sasa Mbosso, tuambie kitu mashabiki, kwa sababu ukiachana na waandishi wa habari ambao umetuchana ya sawa
Nimekuchana. Nimekuchana wewe utafikishana wengine.
imefika. Mashabiki wengi wanaamini katika utimu, na ndio maana hata ngoma ikitoka utasikia bana Mbosso kakimbizwa au Mbosso imekuwaje? Yaani hizo zipo. Wewe unaambia kitu gani mashabiki?
Mambo ya kukimbizwa kukimbizana hayo yapo. Sio kwenye utimu tu.
Okay.
Hata kwenye mpira wa miguu naweza nikasema hayo mambo yapo, watu fulani wanafanya vizuri, mtu anafanya vibaya. Yaani hayo mambo yapo. Ukifanya nyimbo na mtu fulani mwingine akaandika au kamfunika mwenzake, vitu vinatokeaga.
Okay.
Lakini mimi siamini kwamba eti wewe ukiwa na ugomvi na mtu fulani ndio utafanikiwa. Katika msanii ambaye naongoza kukataa mambo ya ugomvi ugomvi ni mimi.
Nice.
Mtu akinianzishia ugomvi, kanianzishia kwenye media namalizana naye kwenye media. Kanianzishia chini kwa chini, tutamalizana chini kwa chini. Kwa sababu sitaki kuonekana nina ugomvi na mtu. Mpaka ninapofikia hapa, mziki wangu sijagombana na mtu kufika hapa. Sijasemana na mtu. Sijakuwa na skendo sijui ya hivi na hivi, Nilichagua kufanya mziki wangu umenifikisha hapa. Kwa hiyo nataka niendelee na mziki wangu nifikishe mbali zaidi. Sio eti niwe na ugomvi na mtu fulani ndo nifanikiwe. Hao waliokuwa na ugomvi na mtu fulani wamefanikiwa nini? Na mara nyingi watu wanaoanzisha, wanaotengeneza maugomvi ndio wanaendaga kufaidika na hayo maugomvi.
Okay.
Nyinyi wasanii ambao mnaogombana ndio inakuwa hasara kwenu, hamuongei. Mwisho wa siku sisi tunakufa, tutashindwa kuzikana.
Kingine natakiwa nikueleweshe, mimi na Abdukiba tuna historia nzuri na mbaya sana kwenye maisha yetu.
Okay.
Tuna historia ya kimziki, tuna historia hadi ya wanawake. Unatakiwa ufahamu hilo.
Kwamba mlishia wanawake.
Hatujashare. Tulipiga nao story. Kwa mimi Abdukiba ni rafiki yangu, sawa? Kuwa na wakati mwema, afurahi.
Sawa. Mbosso la mwisho, album lini?
Asante sana, Mungu akubariki sana. Barikiwa sana.
Album lini Mbosso?
Kwa nini unataka albamu wewe?
Kwa sababu unaandika sana Mbosso.
Albamu zimetoka sana, acha niwaandikie tu hizi.
Tunataka ya kwako. Inatoka lini?
Mwakani basi.
Mwakani?
Mbosso, pongeza hili hapa.
Basi asante sana for your time.
Watu tunaona sasa hivi watu wanafunga mwaka kibabe na ngoma tofauti tofauti. Sisi kama mashabiki wako, sisi kama wananchi, tutarajie nini kabla ya kufunga mwaka?
Mimi mashabiki zangu hadi saizi hawanidai kitu. Sasa
Hatukudai mwaka ndio kwanza tunataka tufunge tarehe 12.
mimi sidai chochote, nishatia maya sasa hivi natia makolabo, tuna makolabo mavesi makali. Watu wanafurahia.
Kwa hiyo haionekana verse kama ile kwenye tunapendana.
By the way, kuna nyimbo mpya imetoka Rayvanny, ipo kwenye albamu yake The Big One. Mbosso Khan nipo humo, nendeni mkasikilize nyimbo mzuri, tumsupport na bra zangu Rayvanny. Ndio mambo tunayoyataka. Sio kwa sababu Rayvanny hayupo Wasafi, mimi sitaki kufanya naye muziki. No. Maisha yako hivyo. Ndio maana unaona Diamond anafanya nyimbo na Rayvanny. Anafanya na mtu yoyote.
Tunaisubiri ya Diamond na Alikiba.
Amjiongea vizuri tuna hajaongea vizuri tuna mwamba ule, angekuja kule angefanya tu.
Kweli?
Mimi sinakwambia.
Tunaisubiri hiyo.
Anakaribishwa kule.
Na nyinyi mnakaribishwa.
Mimi nishakuja, anatakiwa aje yeye sasa. Hujaipenda?
Tunawakaribisha lakini pia.
Umenisikia? Anatakiwa aje yeye safari hii kule.
Tamfikishia. Hebu mwambie hapa kitu.
Bwana mzee, unazeeka. Hayo mambo hayatakiwi sasa hivi. Njoo kule ufanye kolabo.
Thank you for your time.
Albamu yako ambayo imekuja sasa hivi imepokelewa kwa ukubwa zaidi.
No.
Lakini tumeona kuna wasanii ambao ni wapya kutoka nje ya Tanzania na ni tofauti na ambavyo ulivyokuwa umefanya kwenye album za nyuma.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho umeona ama ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia sisi mashabiki wako na watu wengine?
Okay, hata Tyler pia wakati anafanya ngoma alikuwa mpya.
Ndio.
Lakini sasa hivi msanii wa moto zaidi Afrika.
Ndio.
Unaelewa vizuri, ana tuzo nyingi kuliko msanii wote Afrika kwa sasa hivi. Lakini mlikuwa mumjui.
Sahihi.
Okay, mimi mara nyingi ninachomaanisha ni kwamba mara nyingi sifanyi na ngoma kwa sababu mtu anajulikana. Nafanya na ngoma na mtu ambaye naamini tutakuwa na chemistry nzuri na atafit kwenye hiyo gap au space naompa ili aweze kufit. Kwa hivyo hao watu walioimba nao wote watu wabaya kwenye albamu yangu, na utawasikia vizuri kwenye albamu yangu, lakini utawasikia zaidi kwenye siku zinazokwenda, kwa sababu naamini wao ni future kama mimi.
Ndio sahihi. Bana, hapo kwenye album Tunaganda tunaona ulimtambulisha Stance hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Tutarajie chochote kama chako kutoka kwa Stance ama?
Yeah, Stance sasa naye anakuja sasa na muda wa kifuu, kwa sababu Stance kama aliingilia kati project, unaelewa vizuri, akaingia kwenye 225 nikampa collab na nini, ilikuwa sio ngoma yake, ni ngoma yangu, na alivyotoa na nini akaona fame imeanza kuja, kama anapagawa, nikamwambia usipagae, tulia bro, hold on,
Ndio, ndio. Ndio.
wakati wako utakuja. Lakini sasa hivi nimemwambia bro, it's your time, tunaondoka. So nafikiri Stance anakuwa next na atawashangaza watu wengi, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kaisi kama kumtambulisha msanii kazi, muona kashapotea. Hajapotea bro, anakuja. Strategies.
La mwisho ile hapa hili.
Yeah.
Bana, hivi karibuni kabla ya kuachia albamu yako, kuna namna fulani ulidedicate baadhi ya maneno kwenye Instagram ya kwamba kuna ngoma ambazo umeziandika na watu kama watoi heshima fulani hivi.
Yeah.
Na juzi hivi kuna tukio ambalo limetokea kwa watu ambao umewahi kuwaandikia ngoma kule nchini Kenya.
Aha.
Ili wewe unalizungumziaje ama unalizungumza kwenye sura gani?
Of course sijawahi kutaka heshima ya uandishi. Yaani sijawahi kulilia kwamba eti nimeandika si wajani mention na nini, sijawahi bro. Nimeandika ngoma nyingi na nyingine niliimba watu wakanitoa na ngoma zikahiti kipindi mimi sina chochote wala sijulikani, lakini sijawahi kulalamika kwa sababu nilikuwa naamini nafasi yangu ni kubwa zaidi.
Sahihi.
So napenda watu wote ambao nimeshirikiana nao kwenye kazi na wakubali, na wao wamekuwa inspiration, wamekuwa ni watu ambao wamenipa nguvu pia.
Ndio.
Hata kama walikuwa wameniumiza, wamenipa nguvu. Sasa hivi tuko vizuri, hatumkufuru Mungu, tuko sawa.